E Mola, wape vijana nguvu wapate inua dini ya Uislamu na bendera kupepea.
Imekuja kamilifu kutoka kwake Nabii.
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kisa chetu cha leo, ndugu zangu, vijana wenzangu, ni kisa kizuri, tena mtapata faida iliyokuwa kubwa kabisa katika kisa hiko. Kisa hiki kinasema kwamba mtu mmoja ambaye alihukumiwa kifo, lakini kabla ya kutundikwa na kunyongwa alisema, ebu niache nikuhadisieni kisa changu, kwa nini leo natundikwa na nakubali kabisa kutundikwa. Wakamuuliza, tuambie, tupe kisa chako, kwa nini umekubali kutundikwa na kwamba una kisa? Akasema, siku moja mimi nilikuwa nimetoka katika safari zangu nikakuta mtu mwanamke ambaye amekufa, nikiwa mimi ni kama mnavyojua kazi yangu ni muuzaji nyama au mashabaha dhalik. Naam, nimemkuta nikiwa nimetoka kuchinja mbuzi zangu, kisu changu bado kikiwa bado kina damdamu. Nimkuta mwanamke ameuawa, amechinjwa, amechomwa kisu akiwa amefungwa kamba. Sasa pale pale nilipoona mimi kwamba nimuokoe au nijaribu, kwa sababu alikuwa ndio karibu atakufa, nijaribu kumuokoa, nikaja kukata zile kamba. Nimeanza kukata kamba, kisu changu kikiwa na damdamu bado eh. Nilipoanza kukata tu, basi pale pale watu walijumuika, nikawa sina namna kujitetea, kwa sababu kisu changu kina damu na mwanamke ametundikwa. Lakini hapo hapo bado sijakwambia ni sababu ya mimi kutundikwa. Anasema siku moja nilikuwa nimempenda mmoja katika familia na nikamposa mara baada ya mara, akawa ni mwenye kunikatalia. Ikafika siku moja tupo katika safari kama bahari, kama mnavyoona bahari hivi, tupo katika boti na watu wakaanza kuteremka, tukabaki mimi na yeye peke yetu katika boti hilo. Sasa nikaona kwamba huyu ni fursa adhima nimpate leo, kama alivyonikataa kwa halali nitampata kwa haramu, akiwa amebeba mtoto wake mchanga. Nikamwambia, utanikubali, utanipa mwili wako au haunipi? Akakataa kabisa, kwa sababu mwanamke alikuwa ni mcha Mungu. Akasema sikupi mwili wangu, hata ufanye ufanyavyo. Akamnyang'anya ule mtoto, akaanza namuingiza kwenye maji na anamtoa, anambia nitamua mtoto wako au niachilie ni kufanya chochote katika au nipe mwili wako. Akasema sikubali, sikubali, sikubali. Na ndio aliyotokea, ndugu zangu Waislamu, jamaa akawa anamuingiza mtoto katika maji hadi mtoto maskini akakata kauli na akafa pale pale. Tena akaenda akamfanya vibaya, akamfanya machafu yule mwanamke, na baada ya hapo akawa ni mwenye kumuua. Anasema leo natundikwa hapa kwa sababu ya uuaji niliyokuwa nimeufanya. Hebu tusikie vijana watakizungumzaje na watakisemaje na faida gani ambazo wanazipata katika kisa hiki. Tuwasikilize vijana vizuri, ebqau maana.
E Mola, wape vijana nguvu wapate inua dini ya Uislamu na bendera kupepea.
Imekuja kamilifu kutoka kwake.